Tangu kuanzishwa kwa mfumo huu hadi kufikia tarehe 25 Februari mwaka huu wa 2022 kumekuwa na mwitikio chanya, ambapo jumla ya malalamiko na maoni 239,196 yamepokelewa na kushughulikiwa katika taasisi za umma kwa kadri yanavyojitokeza. Sasa hebu fikiri, miaka ya nyuma kabla ya integration ya mifumo hii ilikuwa sio rahisi kwa mkurugenzi Mavika pale awe na takwimu za namna hii, lakini leo ameweza kukusanya takwimu na mtu akitaka taarifa anasema zipo. Hivyo ili kuendelea kujenga uelewa wa mfumo huu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imepanga kutoa mafunzo kwa maafisa wanaoshughulikia malalamiko na maafisa TEHAMA katika taasisi zote za umma nchini ili kuhakikisha kuwa kila taasisi imepata mafunzo stahiki ya kutumia mfumo huu. Kwa hiyo tunaamini baada ya hakutakuwa na excuse. Mfumo wa hii mrejesho umesanifiwa kwa namna ambayo inaongeza uwazi, uwajibikaji na usikivu, kwa kuwa mfumo utawaweza viongozi katika ngazi mbalimbali kuona na kufuatilia namna ambavyo malalamiko au maoni yanavyoshughulikiwa. Hivyo endapo kuna kuwepo na ucheleweshwaji wa kutoa mrejesho au uzembe wa aina yoyote, kiongozi katika taasisi husika anaweza kuchukua hatua stahiki na kwa wakati. Mfumo huu ni rahisi kuutumia kwa kuwa unamwezesha mtumishi na mwananchi wakati wote na popote alipo kutuma maoni au malalamiko na kupokea mrejesho kupitia tovuti, kama alivyosema mkurugenzi, simu za kiganjani, na naamini simu hizi sio lazima smartphone, sio lazima. Hivyo nitoe rai kwa washiriki wa mafunzo haya kutoka taasisi za umma zilizopo kanda ya Mashariki kuhakikisha kuwa wanaratibu ushughulikiaji wa malalamiko kwa wakati, kwa kuwa mfumo huu unatoa fursa kwa wakuu wa taasisi kuona hatua ya ushughulikiaji wa mrejesho. Tunaomba sana muongeze uwajibikaji, usikivu kwa wananchi tunaowahudumia.
Namna ambazo zilikuwa zinatumika katika kushughulikia malalamiko, kulikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosekana kwa takwimu sahihi za utunzaji wa malalamiko ambazo zingetumika katika kufanya maamuzi, lakini pia upatikanaji wa taarifa. Wananchi wanapokuwa wanaleta malalamiko yao au kutoa maoni yao hayapati majibu kwa wakati. Kwa hiyo Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma kwa kushirikiana na Mamlaka ya Serikali Mtandao ikaona ni vyema iandae mfumo wa kielektroniki ambao mfumo huu kwa kiasi kikubwa utaongeza uwajibikaji kwa sababu unatoa nafasi ya viongozi kufuatilia na kuona lalamiko liko wapi.